A lot of people have been suffering, not because they have money, hapana, because them they wish for such an investment, lakini yule mtu mwenye anapewa kazi ya kufanya such work, unapata anaanza tu mambo mingi. So Engineer Ivan huwa ana design na ana build in each and every part of the country. So for this video at this particular time, I'm going to use this illustration to show you that even a triangular plot of land kama hii yenye unaona hapa saa hii, with proper planning you can achieve the best out of it. The reason why I usually insist before hata nikupatie plan kama hii lazima nikuje site visit ni kwa sababu design data is very very important. Kitu ya kwanza yenye huwa na capture kwa design data ni vitu zinaitwa measurements. Ukiangalia this plot is triangular in shape, na before ni come up na hii plan ndio nijue hapa ndio nitaweka gate. Vile mnaona nimeweka gate hapa, au pate perimeter wall yangu nimeiplan kwa hivi hivi ndio balconies zita face. Ukiangalia hizi units ziko na very very nice balconies. Hapa ndio staircase itakuwa. Ukiangalia my ground floor nimeiraise so that now even the rooms zenye ziko ground floor at least they feel like they have a balcony. If you look at the parking, parking iko chini, alafu we have the ground floor units ziko pahali juu. So this is what I call proper planning. So if you have any questions regarding designing and building, be it a property like this, be it your home, make sure umeuliza hapo hivi kwa comment section so that now we interact. Okay? Na pia kwa wale wenye mnajua mko na relatives wanataka kujenga, especially wenye wanaishi diaspora. Watu wa diaspora mmebarikiwa sana, na Mungu aliwapeleka diaspora ndo muweze kuimpact the society vile inafaa. So for your families, this is the best investment that you can ever make. Nataka tuchambue floor plan ya hii apartment that I'm saying that is triangular, so that you see what I'm calling the art of placement. So ukiangalia this fill yenye iko kind of darkish, hiyo ni barabara, hii ni gate, na ground floor yetu inakaa hivi. Okay, this is the ground floor. So this being the ground floor, you're able to see entrance yangu vile iko. These are two bedroom units. Wacha tuchambue hii bedroom unit moja, two bedroom unit moja. Ukiangalia this is the entrance. Ukiingia kwa entrance unapata the lounge, spacious lounge, and to the left you have a dining area and a kitchen. The kitchen is open, but it's big enough also to have a gas cooker here. So this is where we'll have the gas, and towards the window, that's where we'll have the sink and the fridge. Na hii kitchen yetu iko na balcony. Okay, this balcony stretches all the way from the kitchen mpaka dining. So one of the sides za hii balcony can be used as a laundry area. Hiyo ingine inaweza tumika kama dirty kitchen. So their balconies also, ukiangalia hii lounge iko na balcony, na wengine wanajiuliza kwani hii balcony haina mlango ya kuaccess kwa lounge? Hapana. You see from the 3D kuna hizi vitu mnaona hapa ambazo ni madirisha. These are sliding door stroke windows. So from the lounge, acha tuingie ndani kidogo. Ukiangalia hapa hivi kwa lounge, we have a TV there, and this is what I'm talking about. Hizi madirisha stroke milango ndio unaona ziko kwa hizi balconies. Okay? Regarding plumbing also, one of the ways to cut cost is making sure that all plumbing should be done in a systematic manner. Ukiangalia kama ni hizi dirisha zangu, these are the windows that open up our washrooms. So ukiangalia washrooms za hii wing nimezieka pande moja, washrooms za hii wing ingine nimezieka pande moja. So plumbing becomes very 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 easy. So hapa kwa rooftop, some of the things we have is a water storage. Okay, we don't want a plot whereby now siku fulani fulani sijui kunanga maji. Hapana. Kwa hii property, which are two bedroom units, tutakuwa na kisima Na hii borehole ndio itakuwa ina supply maji all the way to these storage tanks. So part of it is shaded with a pergola roofing, and part of it is open to sky. So this balcony up here, which is the rooftop, can be accessed straight away from this staircase. So ukiingia hivi, ukishachapa staircase ya kwanza unapata ground floor. So this is unit 1, unit 2, okay? So hii staircase ukienda nayo kabisa huku juu inakutolea wapi? Mpaka kwa rooftop. So kama ni maneno ya proper planning, hii ndio tunaita proper planning. Proper planning that will help you have proper execution. Acha niongelele maneno ya approvals kidogo. When it comes to approvals, kuna county government approvals, kuna NEMA approvals na kuna NCA approvals. NCA stands for National Construction Authority. So what are the requirements you need so that now ukienda kwa county utapewa what we call a building permit? So I'm going to look for one of the very very many projects I have here. Ukiangalia hii folder, it has very very many projects zenye tumefanya, about 150. Zingine ni commercial properties, residential, zingine ni nyumba za watu kukaa. So I'm going to use one of the projects to show you each and every element yenye unahitaji when it comes to approval. So PDF ya kwanza hapa inajiita architectural plan, kuna electrical plan, kuna mechanical plan, kuna structural drawing na kuna BMS. So I'm going to start with an architectural plan. One of the things you need is an architectural plan. Na architectural plan inakuanga na nini? Kitu ya kwanza, it has a ground floor layout. Okay? Ukiangalia hii layout vizuri, you'll see that it has dimensions, very clear dimensions. Okay? Na hizi dimensions zinakuanga in millimeters. Na apart from hizi dimensions, unakuja unaangalia pia arrangement ya nyumba. One of the things that the county looks at when it comes to approval ya hizi manyumba, kitu ya kwanza kuna kitu wanaitanga frontage ya madirisha, ya lounge, ya kitchen, ya dining na ya the bedrooms. Hapa kuna first floor layout. Ukiangalia, this is the first floor layout. Ya inakuonyesha double volume, this open to sky, inakuonyesha walkway, bedroom 1, bedroom 2, vile balcony ziko, kama ni walking closet utaiona vile iko, wardrobe ziko. And if you look keenly, hizi dimensions ziko kila pahali. Apart from the floor layout, tuko na the roof terrace. Ukiangalia hapo vile rooftop itakaa. And apart from that, we also have what we call a site plan. So ndio upeleke architectural drawing yako na ipite kwa approvals, it has to be up to county standards. Kama ni ya frontage iko sawa. Kama ni maneno ya drainage, ukiangalia hii plan iko na mpaka drainage. This is an inspection chamber. Unakuja unaona manhole hapo, the direction also for the wastewater manhole inakuja. Na ukiangalia hapa mpaka umeona penye the septic itakuwa na soak pit itakuwa. So a complete architectural plan will have even sections. Watu wenye wanauliza height za madirisha, height za mamilango, hii section yenye mnaona hapa, hiyo ndio itawapatia nini? The heights. For instance, kutoka kwa floor, if I zoom in hapa vizuri, let me show you the detail ya hii dirisha. Kutoka kwa floor kwenda kwa penye dirisha inaanza ni 900 millimeters, okay? Height ya dirisha ni 1.8 meters, that is 1800. Size ya beam yetu, size ya slab yetu, on and on and on up to the rooftop. Pia elevations uko nazo, eh? This elevation 1 inakuonyesha hii ni ile dirisha kubwa ya staircase, inakuonyesha vile gari zimepakiwa hapo, Zinakuonyesha the front face of your property. Kando na hiyo, pia kuna kuanga na notes kwa hizi plans zetu zenye zina kuguide. For instance, acha tupitie hizi notes. Kitu ya kwanza, all dimensions are in millimeters unless specified otherwise. Kitu ya pili, dimensions taken as indicated. Unafaa uzichukue kwa drawing vile ziko. You're not supposed to just start scaling Uanze kupima na rula, hapana. Check and verify all dimensions before you start. Refer any discrepancy before commencing work. That's why there has to be a clear way of communication between the builder, the designer na wewe kama client, okay? In case there are any changes. Kuna wale clients unapata tulidesign hivi lakini kwa ground nataka maybe kuchange kitu. Unaelewa? There is always a way you can improve your project. Day in day out, hautaikosa kitu yenye unaweza improve. Any discrepancy, any changes zinafaa zifanywe before work commences. Usichukue plan ya rafiki yako uende ujenge nayo. Why? Because you will find yourself using the wrong kind of foundation depths, the wrong kind of chuma, the wrong kind of what. So you have to involve a professional. Okay? So that's the architectural drawing. Nimeipitia briefly. Let's go now to the structural drawing. Hiyo ni kitu ingine ya pili yenye mtu anahitaji. The structural drawing is all about the structural integrity of your home ama your property ama your project. Ukiangalia hapa hivi kuna footings za columns, okay? Foundation details, foundation notes. Ukiangalia hapa hivi kuna ma D16, D20, sijui ma D8. Hiyo mchezo yote ya chuma iko kwa the structural drawing, okay? Wenye wamekuwa waki watch video zangu, mmekuwa mkiona nikiongea maneno ya structural drawing, maneno ya architectural drawing, hiyo yote. Kama hujawatch hiyo vitu, my friend, uko nyuma sana. Make sure umewatch hizo vitu. We also have the boundary wall details. This is very important. Kuna wale wenye wanapeleka drawings zao approvals, na ukipeleka drawings zako approvals unapata ziko na very many changes. Mambo ya frontage, mambo ya room sizes, maybe structural drawing yako iko na ma corrections au kuweka hata boundary wall. So to avoid all this, make sure you get in touch. Maneno ya structural drawing nimemaliza. We also have what we call an electrical plan. Zile socket zote mnaonanga kwa nyumba na all the lighting circuits, lazima kukue na a plan for them. For instance, I'm going to use this drawing as an illustration. This is the ground floor lighting circuit. So inakuonyesha switches ziko wapi, one gang, two gang, two way, one way, for the ground floor and for the first floor. Okay? So mtu wa stima akikuja kufanya wiring ama akikuja kufanya conduits za pipe za stima, maybe wakati yenye slab inakorogwa, there has to be an electrical plan that is supposed to be followed to the letter. So the moment umeanza bila hizi vitu, my friend, you are doomed to fail. Apart from the electrical plan, we also have a mechanical drawing. Hii ni maneno ya maji, maji taka na maji safi. This is what I'm calling the mechanical drawing. For instance, ukiangalia kwa ground floor, hapa tu kwa porch, hapa tu kwa front porch, eh? Ukiangalia, they are what we call floor traps. Hizi ni floor traps. So now hata mvua ikinyesha, maybe upate front porch yako iko na maji, there will be no kind of to dams ama to swamps kwa floor yako. Hapana, all the water is drained. Kama ni manholes vile zinafuatana na sizes zake, hizo zote ziko kwa the mechanical drawing. Maneno ya the septic tank, ama kama unatumia biodigester ama bioseptic, hiyo drawing dimensions zake ziko aje? This is what we call a mechanical plan. So apart from these architectural, structural, electrical na mechanical, unahitaji pia certificates. Kama ni structural drawing, inafaa iambatane na muhuri ya structural engineer na pia iambatane na certificate yake ambayo ni practicing certificate.